Tena mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi ni wa 11 mwaka ni wa 2025, Mahakama Kuu imemwamrisha Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja aweze kujiwasilisha mahakamani Januari mwaka wa 2025 ili aweze kuelezea kisa ambacho kilitendeka baada ya fujo ambayo ilitokea baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2017. Kwa sababu baada ya ule uchaguzi wa mwaka wa 2017 kuna fujo ambayo iliweza kushuhudiwa, na ni kutokana na ile fujo maofisa wa usalama walihusika kwa mauaji ya watu 38 pamoja na mtoto ambaye anajulikana kama Baby Samantha Pendo. Na ofisa ambaye alihusika haswa kumwangamiza huyu mtoto Baby Samantha Pendo anajulikana kama Mohamed Ba, na hajaweza kuchukuliwa hatua kuanzia mwaka wa 2017 mpaka sasa. National Police haijaweza kuwajibika na kumpeleka huyu Mohamed Ba pale mahakamani ili akashtakiwe kwa kusababisha mauaji ya huyu mtoto Samantha Pendo pamoja na Wakenya wengine 17 kule Kisumu. Hiyo ni baada ya kura za uchaguzi wa urais za mwaka wa 2017. The High Court has summoned Inspector General of Police Douglas Kanja to appear in January 2025. The court is demanding an explanation for the failure to arrest a senior police officer, Mohamed Ba, who is linked to the 2027 murder of baby Samantha Pendo and the deaths of 38 others in Kisumu during the post-election violence. In October 2024, the High Court instructed IG Douglas Kanja to arrest and produce Ba in court. Ba, one of the 12 senior police officers accused of murder and other crimes against humanity in Kisumu, has reportedly evaded authorities for over 2 years. Mtazamaji, huyu ofisa anajulikana kama Mohamed Ba. Inspekta Jenerali wa polisi alikuwa ameambiwa aweze kumpeleka huyu Mohamed Ba pale mahakamani ili akashtakiwe kwa haya mauaji ya huyu mtoto Samantha Pendo pamoja na Wakenya wengine 38. Na hiki kitendo ambacho waliweza kukifanya kule Kisumu, huyu Mohamed Ba alishirikiana na maofisa wa usalama wengine 12 ndio waliweza kutekeleza mauaji ya Wakenya 38 pamoja na huyu mtoto ambaye anajulikana kama Samantha Pendo. Na huyu Ba amekuwa akifuatiliwa na mahakama kwa zaidi ya miaka 2 ili aweze kujiwasilisha pale mahakamani, lakini bado hajaweza kufika pale. Na awali pia pale mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024 mahakama ilikuwa imemwamrisha huyu Inspector Jenerali wa polisi aweze kumtoa huyu Ba mahali alipo na ampeleke pale kotini, lakini Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja bado hajafanya hivyo. Na kukataa kufanya hivyo inamaanisha kwamba sasa mahakama ndio imeamua kuchukua hii hatua na kumwamrisha sasa aweze kujiwasilisha yeye mwenyewe mahakamani na kuelezea kuhusiana na hivi visa vya mauaji ambavyo viliweza kutendeka kule Kisumu mwaka wa 2017. Na mtazamaji, kando na haya mauaji ambayo yalitendeka kule Kisumu, kumekuwa na mauaji mengine ambayo yametendeka Wakenya wakijaribu kutetea haki zao, haswa wakati William Samoei Ruto aliingia uongozini. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja aliingia kuandamana na Wakenya wengi waliweza kupoteza maisha yao, na mpaka wa leo hakuna mtu ambaye aliwahi kutokeza kuwatetea. Kumekuwa na mainspekta jenerali wa polisi ambao wametangulia hapo awali kabla ya huyu Douglas Kanja. Kumekuwa na Japheth Koome, kumekuwa na yule Masengeli ambaye alishikilia kwa muda, lakini hizi kesi zote hazikuweza kutolewa, na sasa mahakama inaonekana imechukua muda mwingi sana kutoa hizi kesi na imefikia uamuzi ya kwamba huu ndio wakati inastahili kudeal na hizi kesi. Kuna mauaji mengine ambayo yaliweza kushuhudiwa mwezi wa 6 huu tu mwaka wa 2024. Na Wakenya wanatarajia kwamba mauaji kama haya ndio yanastahili kupewa kipaumbele, vile ambavyo vijana wa Gen Z waliweza kuuawa, vijana wa Gen Z walikamatwa, wengine wakakuwa abducted, mpaka wa leo hawajulikani mahali walipo. Wengine waliachwa na majeraha, bado wanang'ang'ana na bills kule hospitalini. Na ni jambo ambalo koti alijaweza kuzungumzia, ilhali linakuja kuzungumzia kesi ambayo ilitendeka huko 2017, ambapo hata hawa majaji baadhi yao hawakuwa pale kotini, hawa ma Inspector General hawakuwa. Kwa hivyo ni kesi ambayo ingestahili kutatuliwa zamani sana, kabla hata ya William Samoei Ruto hajaingia mamlakani, kwa sababu kuna kesi ambazo tayari ziko hapa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, kesi za mauaji. Wakenya wamekuwa wakipotea kwa njia ambazo zisizoeleweka. Wakenya wanakamatwa, hatimaye unasikia wamekufa. Visa vya mauaji ya wanawake vinashuhudiwa kila uchao. Na hivi majuzi uliweza kuona ya kwamba National Police Service ilitoa habari ya kwamba chini ya miezi mitatu zaidi ya wanawake 97 wameweza kuaga dunia. Na hilo ni jambo ambalo lingestahili kufanyiwa uchunguzi wa haraka, kwa sababu hata baada ya hiyo ripoti tayari tumepata mauaji mengine zaidi ya 5. Wanawake wanaendelea kuuawa. Koti imebaki kimya na inaanza kufufua kesi za 2027 badala ideal na hizi ambazo tayari ni za hivi sasa. Wanawake wanazidi kuuawa, watu wanakuwa abducted, na mahakama ambayo inastahili kuwa mstari wa mbele kupinga mambo kama haya imebaki kimya. Haitaki kumuita huyu Inspector General wa Polisi Douglas Kanja ili aweze kuelezea Wakenya wanauawa kwa nini? Mbona wanawake wanauawa kila uchao? Mbona Wakenya wanakuwa abducted? Wengine wanapatikana wameuliwa na wakatupwa sehemu za mbali sana, kama kile kisa ambacho kilitendeka kule Kware ambapo miili ya watu ilipatikana ilikuwa imewekwa ndani ya magunia. Kwa hivyo na mtazamaji, mi kwa maoni yangu naona ya kwamba mahakama iko na kazi mingi sana ya kufanya ili kukomesha hizi visa vya mauaji hapa nchini Kenya. Kwa sababu William Samoei Ruto baada ya kuwa promise ya Kenya hakutakuwa na mauaji ndani ya serikali yake, hata sasa ndio amekuwa zaidi. Yeye alisema ya kwamba there shall be no extrajudicial killings. Lakini yale mambo ambayo tunapitia sasa hivi kama Wakenya ni mambo ya kushangaza, na Wakenya hawana usalama tena. Leo inaweza kuwa ni mimi, kesho ni wewe. Kile ambacho kimemtendekea dada yetu jana kinaweza kuja kututendekea sisi siku ya leo. Kwa hivyo Januari mahakama ndio imeweza kutenga siku ambayo itakuwa inamuita huyu Masengeli ajiwasilishe pale mahakamani ili aweze kuelezea kuhusiana na mambo kama haya ya mauaji ambayo imekuwa yakitendeka hapa nchini Kenya. Lakini ile kesi ambayo wanamuitia ni kesi ya huyu Mohamed Ba ambaye aliweza kusababisha mauaji kule Kisumu mwaka wa 2027. Na ninatumai ni huu wakati pia huyu Masengeli huyu Inspector General wa Polisi Douglas Kanja anastahili kuwajibika na kuelezea ni vipi ambavyo Wakenya wamekuwa wakiuawa, wanawake wanauliwa, Wakenya wanakuwa abducted na watu ambao wasiojulikana. Kwa hivyo acha tusubiri ni uamuzi gani ambao utakuwa unatolewa pale mahakamani hapo Januari, ambapo mahakama sasa inaona ni vizuri ianze kusikiza hizi kesi ambazo zimekuwa zikitendeka hapa nchini Kenya, Wakenya wakipoteza maisha yao. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha, na kwamba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.